Mtazamaji, huku Wakenya wakiendelea kusubiri EPRA kutoa tangazo jipya kuhusiana na bei za mafuta tarehe 14 Disemba mwaka 2023, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanaamini kwamba tangazo ambalo EPRA itaweza kutangaza ni itaweza kuwa habari njema kwa wananchi wa Kenya, hasa kutokana na kauli ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuizungumza tarehe 4 Jumatano Disemba na tarehe 6 Disemba mwaka 2023 kutoa ahadi ya kwamba bei za mafuta zitaweza kuwa na nafuu kubwa kwa wananchi wa Kenya, hasa kutokana na msimu huu wa Disemba ambapo wananchi wa Kenya watakuwa wakisafiri kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi EPRA mapema leo hii imeweza kutoa tangazo kuhusiana ni kipi ambacho Wakenya waweze kukitarajia kutokana na bei mpya za mafuta kutangazwa tarehe 14 Disemba mwaka 2023. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Juni mwaka 2023 kuliweza kuwa na kupungua kwa bei za mafuta. Kuanzia hapo kumeweza kuwa na ongezeko ambalo limeweza kuathiri wananchi wa Kenya na uchumi wa Kenya kwa ujumla. Ila kutokana na mazungumzo aliyoweza kuyafanya Mheshimiwa Rais William Ruto miezi michache iliyoweza kupita kati yake pamoja na EPRA inayohusika katika sekta ya mafuta nchini Kenya, imeweza kubainika kwamba tarehe 14 Disemba mwaka 2023 bei za mafuta zitaweza kupungua kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni kuuzwa kwa shilingi 217.